Unajua mimi naumia kiasi gani? Wewe ndio mtu ambaye unatakiwa kusimama upande wangu mimi, na sio kusimama kwa mtu ambaye yuko tayari mimi kuniumiza.
Umeweka tumbo lako kama mtungi hilo hapo, si ndio? Unatoka ndani unaenda kumpiga mdada wa watu. Amekukosea nini?
Wewe usiniite binti. Mimi sio lika lako. Umenielewa vizuri we dada? Jishikilie. Usijione hichi kimimba chako umekibeba hapa ukajiona unaweza kubeba watu wote.
Nasangala yuko barabarani na kosokoso na gari. Wewe. We.
Mume wangu. Mume wangu.
Naam, Mama Kija. Vipi mama?
Kwani baba Kija, huyu jirani yako ana nini?
Kwa nini? Mbona unauliza hivyo?
Maana amepita hapa, kaninyali, kanisonya, afu mimi sielewi nimemkosea nini.
Umeshaanza Mama Kija. Hem, tulia basi. Saizi asubuhi asubuhi tena vurugu. Wewe uchoki? Basi achana naye. Jaribu tu kumvumilia kwa sababu unaweza kukuta mtu ameamka na stress zake, ameamka na mambo yake kichwani, hayuko sawa. Unajua siku hazifanani eh? Kwa unaweza kukuta hayuko sawa tu, mbona kafanya hivyo? Na huenda kafanya hata bila matarajio.
Hata kama mume wangu, kama mtu ana stress zake ndo apite mimi anisonye. Yaani mimi yeye stress zake mimi zinanihusu nini?
Sasa mimi siwezi mke wangu, kwa sababu hayo mambo yenu ni ya wanawake. Mimi yananishinda mama.
Unamtetea tu, mimi mpaka mtoto wangu amekasirika.
No, mwambie basi asikasirike. Kwa hiyo ametoka?
Eh.
Okay. Basi sawa, mimi ngoja nijiandae kwanza niende kazini mama.
Sawa.
Basi sawa baby, mimi ngoja nikachakalike huko, mambo yatakaa vizuri.
Sawa.
Mwah. Mwah. Baadaye.
Ah, bye.
Kwa maana mimi ndio kuwekwa hapa barabarani muda wote. Nimekaa tu hapa na kusubiria wewe. Si ndio?
Sorry baby. Unajua kila kitu lazima nikiweke sawa nikitaka kutoka nyumbani. Na pale Mama Kija kama unavyomuelewa, hajiwezi. Kwa kuna baadhi ya kazi lazima nijitahidi kumsaidia, kama kuoshaosha vyombo, kumfulia nguo baadhi, na yeye anakuwa anafanya mambo mengine pia. Kwa ndo maana imenichukua time kidogo kufika. Lakini I'm sorry.
Yaani wewe nilijua tu. Kila kitu Mama Kija, Mama Kija, Mama Kija, Mama Kija, utafikiri wanawake wengine tubebagi mimba. Sitaki hayo maswala, sitaki kabisa. Tumeelewana?
Aya, naomba hela hiyo, mimi nataka nikaemee.
Baby, lakini nimekupa hela jana usiku tu. Leo tena saizi unataka hela? Kumbuka mimi hizi hela nazitafuta kwa shida sana na kazi yangu bado ni ya ngama, haieleweki. Sasa nimekupa hela jana usiku. Wewe sasa hivi tena unaomba hela? Hali ya kuwa pale mwenzio Mama Kija anashindia matembele, spinach, mchicha. Wewe jana usiku kumekucha, leo unaomba hela kweli? Mimi hela naitoa wapi sasa hizi?
Unaniambiaje wewe? Yaani hela jana usiku ndio nikae natumia mpaka leo. Alafu usinilinganishe mimi na wewe mwanamke wako. Yaani kwanza unaniuzi, yaani kila kitu mama Kija, mama Kija. Kwani mama Kija amekupa nini wewe ambacho mimi sikupatii? Si kila kitu unapata kwangu au?
Ah, basi.
Usinilinganishe mimi na mama Kija yako, utanitibua sasa hivi hapa. Nitakiamsha. Unanijua vizuri.
Basi.
Naomba hiyo hela.
Basi. Lakini
Bana wewe, hebu nipe hela huko.
shika hii hapa, utakuta unatumia alafu baadaye nitakutumia nyingine.
Nakupa dakika 10. Wewe umetuma hela nyingine. Dakika 2000 chako ikienda kupanda boda boda. Na ole wako.
Da, mwanangu nikajua wewe ushaingia mzigoni, kumbe upo.
Nipo mwanangu, maana jamaa hajanicheki kabisa leo na nimejaribu kumpigia simu hajaokota. Kwa nikasema kuendelea kuliko kukaa maskani, mama Kija pale usumbufu wake wa hapa na pale, bora nitoke kwanza nije kukucheki. Na hapa penyewe nimekuja kwa kubahatisha. Nilikuwa najua umeshachomoka umeenda mzigoni.
Nipo mwanangu, unajua hizi issue za deiwaka hizi, tufanye tu mchongo tuchukue pikipiki zetu. Issue za deiwaka zinasumbua. Mimi mwenyewe jamaa mwenye pikipiki na mcheki simu haokoti. Umeona? Kwa hiyo nimeamua tu nitulie.
Hilo la maana sana, umeongea pointi kubwa sana. Sema nini? Unajua kuna kitu kimoja nilikuwa sijakwambia. Pale nyumbani kuna jirani yangu kahamia pale. Kuna jirani kahamia pale nyumbani.
Okay.
Oya, huyo mtoto ana mzigo. Huyo mtoto ana mifumo. Yaani sijui nikwambieje ili unielewe. Ana kila kitu ambacho sisi tunakitaka wanaume. Pale kinapatikana. Oya noma mzee. Oya nikikwambia balaa na balaa kweli kweli. Kwa hiyo mimi nimeshajiweka pale. Najipigia mipasi yangu huku, napiga na huku. Nikirudi huku napiga kwa Mama Kija, nikirudi huku napiga kwa jirani.
Wewe chizi eh? Hivi mwanangu wewe unajielewa kweli? Hivi mke wako si mjamzito? Hivi mwanangu unashindwa kuipambania mimba ya mkeo, utulie. Muda huu ni wa kulea mimba, ujue anataka nini, huduma umpe vipi, unaenda kwa mwanamke mwingine kweli? Tulia basi ile mimba.
Sasa hapo shida iko wapi ndugu yangu? Yeye ili mradi anavaa vizuri, anakula vizuri, analala pazuri na mahitaji mengine namzingatia. Yeye inabidi atulie. Yeye tumbo limeshakuwa kubwa, inabidi atulie. Mimi najipigia mipasi yangu huku nikienda pale na relax relax tu pale na hivyo yani.
Unajua nyinyi ndio wale ambao mnafanya sisi wanaume tuonekane ni wajinga. Umeona? Hebu imagine kwamba mke wako ni jinsi gani amekupenda hadi amekubebea ujauzito. Si unaelewa? Huo ni upendo wa hali ya juu, alikuwa anaweza kuitoa lakini amekuheshimu na anataka kukuheshimisha. Umeona? Hebu tulia, achana na hayo mambo, achana na mambo ya wanawake. Wewe umeamua kuoa, si umeamua kuoa? Umeamua kuoa, tulia. Mambo kama hayo natakiwa niongee mimi. Sijui umenielewa? Yaani mambo ya wanawake natakiwa niongee mimi, sio wewe.
Ah, kwa hiyo wewe unatakiwa kula peke yako, ila sisi hatutakiwi kula, si ndio?
Wewe si umeamua kuoa? Oa, tulia.
Sasa kuoa sio sababu, na ndio maana nimeoa, lakini mipasi yangu ya chini chini nakuwa najipigia kimya kimya. Wife hajui chochote.
Vipi mkeo akijua?
Hata kama akijua haina shida.
Unajua issue sio mke kujua. Ila issue ni hivi unavyopiga huku, unakuja unapiga na huku. Hivi unajua unamweka mtoto hatari kiasi gani?
Unajua ni madhara gani ambayo mtoto anaweza akayapata ukiwa unapiga huku, unapiga na huku. Mwisho utakuta mimba imeharibika. Kuna mauchafu mengine unayachukua huku unaleta kwa mtoto. Mimi ushauri wangu ulikuwa ni huo. Sasa sijui wewe unaamuaje.
Sasa mwanangu, wewe umeshaanza mambo yako haya. Unajifanya mtu alisala sana na wakati wewe mwenyewe ndo wale wale. Okay, jiandae twende kijiweni kwanza.
Sio wale wale. Kumbuka mimi bado sijaoa, wewe umeamua kuoa, fanya utulie. Ah, haya, kama utaamua kufuata nilichokwambia sawa. Kama utaamua kupotezea sawa. Mimi ilikuwa ni hilo tu ndugu yangu. Okay, sawa, anyway.
Uvumilivu umenishinda. Yaani nimekumisi, nimemisi ile michezo yako, unajua? Yaani nimekumisi sana. Kwa hiyo naomba tuchangamke basi, huyu mwanamke hayupo, ametoka hapa, nilikuwa nimepumzika lakini naona ametoka, sijui ameelekea wapi.
Hivi na akili kweli wewe? Hapa nyumbani haje kama mwanamke kwa kitukuta. Kwanza unajua ameenda wapi? Yule mwanamke na hiyo mimba hawezi akaenda mbali. Aya mara hapa arudi akukuta ndoka humu ndani kwangu. Unajua utaamsha visivyoamka wewe.
Huyu hawezi kurudi saa hizi. Najua la saa hizi anaweza kuwa ameenda kwenye michezo yake, kama sio kwenye michezo atakuwa ameenda sokoni. Kwa hiyo sidhani kama anaweza karudi mapema. Kwa hiyo sisi anaweza kutukuta jambo letu tushamaliza.
We, sikiliza nikwambie, yule mwanamke na hiyo mimba ilivyo kubwa hawezi kwenda mbali. Tusije tukakutwa hapa ndugu yangu. Mimi nakuonea huruma wewe. Aha. Hey, sitaki kabisa. Mambo yetu kama ukiyataka utaniuliza utaniuliza.
Kama unajua masuala ya umeme imekuwa ni gumzo sana humu ndani. Kwa hiyo mwezi huu ukiingia, hakikisha unalipa umeme kwa wakati. Sitaki masuala ya usumbufu kabisa. Kwa sababu
Nakuomba ndani. Hivi unaweza ukaniambia pale ulikuwa unafanya nini?
Amna, unajua mke wangu hivi karibuni hapa, unajua zimepita wiki mbili kabisa tumelala giza humo ndani, na wewe ulikuwa ni kati ya watu ambao wako kipaumbele sana kulalamika kuhusu joto humo ndani. Kwa hiyo sasa ikabidi nimfuate huyo jirani kwa sababu huwaga ni msumbufu sana kwenye kulipa masuala ya umeme. Ikabidi nimfuate huyo jirani nimwambie mwezi unaokuja atoe hela mapema ili mke wangu usipate shida. Umeelewa? Usilalamike tena joto. Mtoto wangu hapo awe anajisikia burudani, yani anajisikia, si unajua tena.
Toka lini ikawa mara ya kwanza leo ikawa mara ya pili? Hivi mwanaume unanichukulia mimi sina akili, si ndio? Maana mimi zezeta, taila sina akili. Au ulivyonijaza hii mimba ukaona ndio umenipatia?
Sasa mke wangu hayo yote ametoka wapi? Eh? Mimi nimeenda tu kwa ajili ya kumuelekeza swala la umeme kama jirani yangu tu mwema, msamaria mwema, nimetoka hapa, nimeenda kumwambia kuhusu swala la umeme kwa sababu ni msumbufu huyu dada, na wewe mwenyewe unamjua. Huyu jirani ni msumbufu sana. Kwa hiyo ili mwezi unaokuja aweze kulipa umeme mapema ili mke wangu usipate shida. Wewe unajua kabisa mimi ninavyokupenda mamangu, kweli?
Ndio umeenda umemvalia pensi. Kwenda kuingiza luku, sijui kuomba hela ya umeme, sijui nini kama unavyosema wewe. Maana unaongea vitu hata havieleweki. Ndio uende umemvalia pensi. Ulitaka agundue nini? Au ulitaka ukagundue nini kwake? Kwa ulivyoona ili lijinga litaila limetoka liko nje, ngoja na mimi nitoke nikafanye mambo yangu. Nisikize mume wangu nikwambie, mimi hiyo tabia yako sipendi. Yaani siipendi kabisa. Na kama hautoiacha uniambie mapema. Uchague hili moja, utabaki na mimi au utaenda kwa huyo malaya wako. Nadhani umenielewa.
Amna bana, mke wangu usikasirike bana. Mimi sijafanya kitu chochote. Na mimi siwezi kukusaliti. Sawa mama. Tulia basi.
Hem, niache bwana, mimi unaniuzi.
Basi sikuuzi tena mamangu, nisamehe sawa. Mwanangu anaendelea.
Mume wangu, umesahau kofia. Najua huko unakwenda utakuzunguka juani. Chukua kofia.
Wow.
Unashangaa nini? Naongea na wewe unashangaa nini? Yaani mimi nimekaa hapa nakupa kofia au unashangaa vitu ambavyo havina kichwa wala miguu? Unaona mimi mjinga, mpumbavu, sina akili, si ndio?
Hamna kitu, lakini mimi mbona nimeangalia tu kawaida. Sijafanya kitu chochote.
Umeangalia ili ugundue nini? Au unataka kujua nini kilichopo kwenye mwili wake?
Mimi nimeangalia tu kawaida mke wangu, wala hamna kitu chochote ambacho nimefanya. Okay basi, I'm sorry. Naomba kofia mimi niende kazini.
Yaani ndo nimejua kwa nini huyu dada ananinyali kila siku akipita, yaani visa haviishi. Kumbe sababu ni wewe mwenyewe. Ndio maana unasababisha mimi nadhalilika, mtu ananinyali anavyotaka, anafanya anachokitaka kwa sababu yako wewe. Sasa basi baba, hapa kazini hamna kwenda. Ndani.
Hasa bibi, nikiingia ndani unadhani tunakula nini? Wewe mwenyewe huyo mtoto anategemea kula. Mimi natakiwa nitoke niende kazini mke wangu nikatafute. Nikirudi ndani hapo tunaishije au tunatumieje sasa? Ni kitu ambacho sina mpango nacho, sina matarajio nacho. Ni kitu tu ambacho kimetokea. Okay basi, I'm sorry baby.
Mume wangu ndani nimesema hamna kutoka hapa.
Sasa lakini baby mimi naenda kazini, tutakula nini sasa tukikaa ndani huko?
Tutajua wenyewe tunakula nini ndani.
Punguza wivu makija yangu, punguza wivu, sawa? Mimi naenda tu kazini, naenda kufanya kazi na wahi kurudi.
Ushanitibua mimi hapa sasa hivi ndani. Ndani bana.
Lakini baby,
Wewe. Ndani huko. Kazi kazi, kumbe una mambo yako tu.
Hivyo mwanamke wewe siku hizi una nini? Simu zangu nakupigia hupokei. SMS unajibu kwa kujisikia. Yaani tangu nimekulipia kodi bado nilipolipia kodi penyewe hutaki nipajue. Mbona unazidi kunivuruga akili yangu wewe? Hebu niambie una shida gani?
Hivi mwanaume unajielewa kweli wewe? Maana kama unataka kuniendesha sana, una shida gani? Bana, nimekuchoka. Nimechoka visa vyako ndugu yangu. Ehe.
Mbona mwanzo kipindi unaniomba kodi ulikuwa mpole? Yaani wewe ukali umekutoa. Baada mimi ya kulipa kodi ndio umebadilika. Eh? Mbona mwanzo uko hivyo ili mimi nisitoe hela yangu? Wewe. Na nikijua kama kuna kitu nakificha pale ili mimi nisifike. Wewe utanisoma. Yaani sio mimi ni mpole kwako, nimeamua tu kuwa mpole. Ila mimi mbaya nikiamua kuwa mbaya.
Bwana wewe, naomba ujishikilie. Njoo taratibu, umenisikia eh? Na kama shida ni hiyo kodi yako, sema urudishiwe. Sitaki uniendeshe kwa sababu ya hicho kikodi chako. Oh, kitu kidogo kodi, kitu kidogo kodi. Wewe wa kwanza kutoa kodi? Kwanza naomba tujue hili. Mimi ni mwanamke, tena mwanamke mzuri. Nahitaji matunzo ndugu yangu. Nahitaji nipendeze, niweke kucha, nisuke nywele. Wewe kutoa kodi tu umeshaanza kuiongelea. Aya, ningekuomba hela, naomba hela niende saluni nikanunue wigi au nikasuke nywele za maana. Unanisema dunia nzima wewe. Kaa wanaume wengine. Ah, nachoka mimi.
Unataka kunirudishia kodi? Rudisha. Unanitisha. Unaona huu mtaa? Kuna wanawake wengi sana wazuri kuliko hata wewe. Sema tu ni vile nimeamua kukupenda. Umeona? Muda akiamua kukupenda zingatia. Sio kama tunakosa watu wa kuwapa hiyo hela na wakarespect. Usinichanganye. Nimesema hivi. Sasa hivi nataka kupajua kwako. Na huyo anayefanya wewe usipokee simu, usijibu message kwa wakati, nitamjua tu kama yupo.
Baba wewe, naomba unisikilize. Waendeshe hao uliozoea kuwaendesha. Mimi no.